Kwa majina naitwa Faris Buruhani, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wetu wa Kagera, mwenyekiti ambaye mwaka huu ninamaliza miaka miwili ya uongozi wangu kati ya miaka mitano tangu 2022. Binafsi kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM, kwanza niwashukuru sana vijana wote wa mkoa wa Kagera bila kujali itikadi za vyama vyetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo tumeifanya ndani ya mwaka huu mmoja wa 2024. Kama ambavyo mnafahamu kwamba mwaka huu ulikuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa kuliko tulikuwa na zoezi la uchaguzi, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tuwashukuru sana vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Kagera kwa kazi kubwa sana ya kukijenga na kukiimarisha chama chetu hasa katika wakati wa uchaguzi. Kama tunavyofahamu kwamba chama chochote cha kisiasa lengo lake ni kushika dola. Sasa Chama cha Mapinduzi tunapofika katika zoezi la uchaguzi huu tunauita ni msimu wa mavuno. Tukiangalia tathmini ya uchaguzi ndani ya mwaka huu, mkoa wetu wa Kagera unavyo vijiji 662, tunavyo vitongoji 3664, lakini pia tuna mitaa 66. Ukiangalia takwimu za uchaguzi ndani ya mwaka 24, Chama cha Mapinduzi tumeshinda vijiji vyote 662, tumeshinda vitongoji, tumeshinda mitaa 66 yote ya manispaa ya Bukoba. Lakini kama haitoshi, ndani ya vitongoji 3664 tumebakiza vitongoji 10 tu ndio vimeenda katika vyama vingine rafiki ambavyo ni tofauti na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Umoja wa Vijana wa CCM chini ya uongozi, chini ya usimamizi wa chama chetu ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Karamagi. Sasa katika tathmini ya uchaguzi katika vijiji hivi na vitongoji hivi tumeona mwamko wa vijana. Vijana kipindi hiki wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali za ujumbe wa serikali za vijiji, lakini pia ujumbe wa serikali za mitaa, lakini pia kwenye vitongoji na vijiji wameshinda kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Umoja wa Vijana, hii kwetu ni fahari, haya kwetu ni mavuno na ni mafanikio. Kwa hiyo ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wote na kukishukuru chama chetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapa fursa vijana, hasa fursa za kiuongozi. Kwa hiyo tunapoelekea katika mwaka wa 2025, tunafahamu kwamba 24 tumemaliza kwa mafanikio. Ushindi wa chama chetu wa asilimia 99.7 ndani ya mkoa wetu, haya ni mafanikio makubwa. Niwaombe vijana, tunapoelekea katika mwaka mpya wa 2025, huu pia ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali kuu, kwa maana uchaguzi wa madiwani, wa bunge, lakini pia Mheshimiwa Rais. Ajenda ya Mheshimiwa Rais hiyo tulishamaliza. Tunaye rais ambaye anaenda katika awamu ya pili, wajibu wetu ni kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna kazi ya kuwatafuta wabunge wanaotokana na chama chetu, tuna kazi ya kuwatafuta madiwani wanaotokana na chama chetu, ili mwisho wa siku mavuno tuliyoyapata ndani ya mwaka huu wa 24 ndiyo mavuno ambayo tunategemea na tunatamani kuyapata katika mwaka wa 2025. Tathmini ya maendeleo ya mkoa wetu ni kubwa ukilinganisha na wakati tuliokuwa nao na sasa. Manake wakati huu tulionao ni wakati ambao unatia matumaini. Moja, kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, kwa sababu ya viongozi ambao ametuletea. Leo tunaye mkuu wa mkoa ambaye anafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha maendeleo ya mkoa wetu yanapatikana. Kama ambavyo mnafahamu, tunalo tamasha la Ijukumuka linaendelea. Ni tamasha ambalo limeanza tarehe 16 na nadhani litaisha tarehe 26, takriban siku 10. Lakini ndani ya tamasha hili kumekuwa na mambo mengi sana. Moja ya mambo ambayo tumeshuhudia ni masuala ya maonyesho ya fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Fursa zinazopatikana katika kilimo, fursa zinazopatikana katika ufugaji, fursa zinazopatikana katika viwanda, fursa zinazopatikana katika biashara, katika madini na maeneo mengine. Leo tunafahamu ndani ya mkoa wetu tunayo kampeni ya kumrudisha kijana shambani, hasa katika swala zima la kilimo cha kahawa. Kama tunavyojua kwamba kahawa ndio Backbone ndio msingi wa uchumi wa mkoa wetu. Kahawa kwa muda mrefu imekuwa na bei ndogo sana. Tukiangalia katika takwimu, alivyoingia Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani mwaka 2021, kahawa ilikuwa inacheza kati ya shilingi 1200, 1300 mpaka 1500. Lakini ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia mfumuko wa bei kwenye zao la kahawa. Na lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha maendeleo ya mwananchi, kipato cha mwananchi wa mkoa wa Kagera kinaongezeka. Leo tunavyozungumza, ndani ya msimu huu tunaomaliza, kahawa imetoka kule kwenye 1200, leo tunazungumzia shilingi 5100 mpaka 6650. Hii ni ongezeko kubwa sana la fedha la thamani ya kahawa. Na hii imepelekea wananchi ambao walikuwa wanatorosha kahawa zetu kuzitoa kwenye mkoa wetu wa Kagera na kupeleka kwenye nchi jirani za Rwanda, Burundi na Uganda, leo hawafanyi hivyo tena. Kwa sababu nini kilikuwa kinapelekea? Walikuwa wanatafuta ahueni ya soko. Leo soko liko Tanzania, kahawa haitoroshwi tena, na wananchi sasa wanafurahia matunda ya zao la kahawa. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja na kampeni ya kumrudisha mwananchi shambani. Tumeona anafanya kwa vitendo. Tumeona pale Makongora kwenye wilaya ya Muleba, kata ya Bulyakashaju, limeanzishwa shamba la kimkakati la vijana, na ni takriban vijana 115 wameajiriwa katika eneo hilo, wanajishughulisha na kilimo cha kisasa. Vifaa vya umwagiliaji vipo, taa zimefungwa, wanalima mpaka saa 9 za usiku. Maana yake wanafanya kazi muda wote. Haya ni maendeleo makubwa sana ambayo yamepatikana ndani ya mkoa wetu. Tunao mradi wa stendi ya mjini kati unaendelea. Tunao mradi wa stendi kwa ufadhili wa World Bank ya Tactics kule Kairabwa, muda si mrefu utaanza. Tuna mradi wa soko kubwa la kimkakati litajengwa kwenye manispaa ya Bukoba mjini. Barabara zetu zinafumuliwa. Ukienda barabara ya kutoka Murushaka kwenda Nkwenda mpaka Kyerwa kilomita 50, mkandarasi yuko site na kazi inafanyika. Lakini ukienda kwenye upanuzi wa barabara kilomita 60 kutoka Rusumo mpaka Rusaunga, barabara ilikuwa korofi sana, inatanuliwa katika kiwango kizuri, mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Ukienda kwenye barabara ya Bugene kutoka pale Murushaka kwenda Benako karibu ni kilomita 111, na yenyewe iko inaendelea kufumuliwa na kazi inaendelea. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunaamini yote haya yakikamilika, uchumi wa mkoa wetu utakuwa. Upanuzi wa bandari zetu za kimkakati Kemondo na bandari ya Bukoba mjini unaendelea, bilioni 19 kwa bilioni 20. Tutaanza kupokea mameli makubwa, mizigo ya kutosha, vijana watapata ajira, wataongeza uchumi. Kwa hiyo mimi niseme kwa ujumla maendeleo tulionayo ni makubwa, na haya yote yanafanyika chini ya serikali yetu. Wajibu wetu kama vijana ni kuendelea kuiunga mkono serikali, kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu ili mambo mazuri yaendelee kufanyika kwenye mkoa. Kwa hiyo kwa ujumla niwapongeze sana vijana wa CCM, lakini niwatakie heri ya sikukuu zetu pendwa za Christmas na mwaka mpya. Tunaposherekea tukasherekee kwa amani, tukumbuke kwamba hatuna taifa jingine zaidi ya Tanzania. Tanzania ndiyo nchi yetu, ni lazima tudumishe amani, upendo na mshikamano baina yetu ili tuweze kuingia katika mwaka wa 25 tukiwa wamoja na kuendelea kupambana kujitafutia riziki na kuongeza kipato cha familia zetu na kipato cha taifa letu.